Somo la kitabu cha Hekima ya Sulemani. Mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe. Kwa maana uzee ulio na heshima sio kama kitu chake, ni wingi wa wakati tu, wala kipimo chake idadi ya miaka. Bali ufahamu ni kama mvi kwao wanadamu, na maisha safi ni kama uzee ulio mtimilifu. Huyo alionekana amempendeza Mungu, akapendwa naye, hata pindi alipokikaa katikati ya wakosaji akachukuliwa. Naye akahamishwa, ili uovu usimgeuzie nia yake, wala hila isimdanganye roho yake. Mradi usihiri wa utukufu hufumba yaliyo mazuri, na uvuruvuru wa tamaa hupotosha akili zilizonyofu. Huyo alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi. Na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka ya kuondoka katikati ya uovu. Lakini kwa habari ya waovu, hao huona lakini hawafahamu, wala hawatii mioyoni mwao neno hili, ya kwamba neema na rehema zina wateule wake, naye huwaangalia watakatifu wake. Neno la Bwana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kinywani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Angalieni, nawaambia ninyi siri. Hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Ku wapi, ewe mauti, kushinda kwako? U wapi, ewe mauti, uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni Torati. Lakini Mungu na ashukuriwe, atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Bwana.